Mtoto wa Mau Mau Rigathi Gachagua, kiongozi wa walio wengi, Mheshimiwa Ichung'wah, rafiki yangu Gavana Kimani Wamatangi, na mrembo wetu wa Thika Alice, na Muigai wa Njoroge, na watu wa Thika, hamjambo? Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya heshima ya huyu Muigai. Nataka kuwaambia Muigai ni kama ndugu yangu. Vile hamjui, siku moja Muigai alikuwa na shida mingi sana. Hii tumbo amepata juzi tu. Na hiyo siku akaenda pale Kawangware Market, akachukuliwa na mama moja, akapewa chakula, akalewa na akaishi kama mtoto wa huo mama. Na huo mama ni mama yangu mwenyewe. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya familia yetu kwa sababu Muigai ni ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Andũ mararigwo kaĩ gwitũ kũrĩ andũ akuhĩ. Ngai nĩwe ũheanaga maũndũ mothe. Asante sana Muigai. Na pia kukushukuru kwa vile umesimama na sisi kutoka wakati ulianza hii talanta yako ya muziki. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ watiganĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ũikare ũguo wĩyũmĩtie, ũrũgame na andũ aitũ, ona ũngĩtigwo nĩ thĩ yothe, gũtirĩ kĩndũ kĩheaga mũndũ thayũ wa ngoro ta kũmenya atĩ mwĩ hamwe na andũ aitũ. Asante sana Muigai. Halafu niseme mimi nimeacha siasa. Kazi yangu ni kazi. Ile kazi Deputy President na President wamenipatia ya kujenga uchumi wetu. Hata jana nilikuwa huko Marekani, nikakata safari yangu nikuje hapa kushirikiana na Muigai. Na niseme wakati nazunguka hii dunia, mimi nataka kuhakikishia ya kwamba dunia mzima iko na imani na serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Na wazungu wako tayari kukuja hapa, Wachina wako tayari, Waarabu wako tayari, Wahindi wako tayari. Na mimi silali usiku na mchana nikijaribu kuleta investors hapa. Na ndio mimi nasikia vibaya, hata kama niliokoka, hata kama niliacha siasa, mtu akuje haribu ile kazi kaba gukua mundu mayangai. Wewe unafikiria nasikia namna gani wakati niko huko nje naongea na wazungu, wazungu wako hapa tayari, kimundu yuke kiuge ngucuana kiria ndirinyita onokorwo ni nyere njuhe nacio mayanga, kwa sababu kabla haribu kazi ya watu wengine, mimi mwenyewe kazi yangu huyo mtu ndio mimi anaharibu. Na mimi niseme katogoto watogiagwo nĩ kĩmũndũ kĩmwe kinya rĩma ya Ngai. No thugumaga tukahanda, no thugumaga tukahanda, gũtirĩ wairegi ũtũire, gũtirĩ wairegi ũtũire, na tũtigũtũra tũgiagwo nĩ mũndũ ũmwe. Kaba cira ũtũre, ĩ kaba cira ũtũre, oke kahora. Kimaniichungwah na wale wengine huko bunge, mumesema mko tayari kuongea na huyu mtu akuje polepole, lakini kutuuzia woga, si miaka nenda miaka rudi, hapana, hiyo tumekataa. Na hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi hapa ya watu wa mlima. Ajue akiharibu hii serikali ni serikali ya watu wa mlima. Si Riggy G yako hapo, si mnajua Kindiki yako hapo, si Muturi yako hapo, si mama wetu Alice Wahome yako hapo, si Njuguna Ndung'u yako hapo, si Moses Kuria yako hapo, si Rebecca Miano yako hapo, si yule mwingine anaitwa Zakari kule Nakuru yako hapo. Hii serikali ni yetu ama sio yetu? Si huyu mtu ni serikali yetu anaharibu. Nimalize kwa kusema hivi. Hapa ndio nilisimama hapa Thika, nikaambia jirani yangu hapa Gatundu naitwa Uhurukenyatta, jamani, leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlevi. Ati akenyuita kwa nyina. Na mimi namwambia tena nikiwa tu hapa hapa Thika, utajiaibisha bure. Wewe niambie, mtu ambaye ni Mkikuyu, ambaye anajua sisi Wakikuyu ni watu wa biashara na anaongoza mambo ya kuharibu uchumi, mũndũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ mera?
Nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ mera? Nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũthiaga gũthũkia biacara cia andũ? Nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũtamenyagĩrĩra thigino ya mũndũ ũrĩa ũngĩ? Nimwambie, na tumekubaliana na mkubwa wangu hapa Riggy G, tutafanya mkutano pale Ichaweri, sio Gatundu, pale Ichaweri wiki ijayo. Kama hasikii tumwambie tukiwa kwake nje, tumwĩre mani wahũna rĩ ũhumbĩre kĩ ũhumbĩre nda nĩguo nĩmwĩtĩka twĩre Uhuru ũguo, nĩmwĩtĩka tũmwĩre ũguo. Ĩni tondũ nake rĩ tũramũheire gĩtĩo, ĩtiguo ĩ tũramũhe gĩtĩo, tũramũhe gĩtĩo. Rĩu rĩ ngwĩciria ararora Rigathĩ akarigwo ũyũ nũ, akarora Kimani Ichung'wah akarigwo ũyũ nũ. Ngwĩre Uhuru rĩ, ona ithuĩ nĩ gũciarwo twaciarirwo ti kũmĩo ũguo waciarirwo nĩ ngĩna rĩ, hata sisi tulizaliwa na sisi ndio tuko hapo kwa wakati huu. Upende usipende, uzoee heshima mapema. Nĩguo ĩ andũ aitũ, nĩguo ĩ. Rĩu itaneta Muigai rĩ, nĩgetha nake mũgeni witũ wa gĩtĩo ũmũthĩ nĩ Muigai, nĩwe ũgũtũkĩrĩria Riggy G. Nyambe Muigai ni ndugu yangu, nimemletea kakitu kadogo, yeah. Kwa sababu hajaniacha tangu nilipoanza kusimama, amekuwa na mimi, na nikimwalika amwalike Deputy President, nimemletea.